Tulienda hekalu ya Wakikuyu, yani shrine. Ningetaka kuwafahamisha Mukurwe wa Nyagathanga si shrine, si hekalu, ni nyumbani kwa wazazi wetu Gikuyu na Mumbi. Na tulipeleka Muturi kama rafiki yetu kumjulisha kwa wazazi wetu. Walimkubali, wakamubariki na wakamruhusu atembee kila pahali Kikuyuni. Tulishangaa kuona watu wanasema wanaenda kusafisha hiyo pahali, lakini hatutarudia hiyo maneno kwa sababu tuliona kiongozi wao ni nani, na tungewauliza huyo kiongozi walikuwa naye huko wampeleke, wamtakaze, wawache mambo ya Justin Muturi. Tuko hapa kwa Mlima Kenya, na hapa ndio sasa hekalu yetu, hapa ndio madhehebu yetu, hapa ndio tunaleta maombi kwa Mwenyezi Mungu, na tumekuja hapa kujiandaa kwa hiyo maombi ambayo itafanyika tarehe 26 mwezi huu, Jumamosi ile ingine, hapa kwa shrine yetu ama Kigongona, na hiyo itafanywa na watu wetu wazee wale wanafanyanga hiyo kazi ya maombi, wanaitwa gongoni. Na mimi nawaalika wote kwa sababu ni wengi, hata wale wengine, mtu yote ambaye anasikia ako na jukumu ya kuomba akuje siku hiyo.
Na Mt Kenya East, yule mwanaume anawahi kujitokeza ni bwana spika wa bunge, Bwana Muturi. Wale wengine hakuna ambao amefikiria kujitokeza kama mwanaume kupigania au kuangalia au kujiita mtu wa Mt Kenya East. Mt Kenya East iko na Meru, iko na Tharaka Nithi na Embu. Na ukiwa Mumeru, ukiwa Mtharaka na ukiwa Muembu, sisi wote ni Mt Kenya East. Na ombi letu sasa, hata wale wanalalamika wakisema oh Muturi havai, oh Muturi havai, mbona yeye unjitokezi kama mwanaume ukutane na Muturi? Sasa uwanja ni wazi.
Lakini hakuna mgawanyiko kati ya watu wa Mt Kenya. Tena hata Wakenya wengine wasistuke kwa vile tutafanya. Sisi tuwajipanga, kwa sababu sisi tunaelewa na siasa. Msipojipanga kama jamii, mtapangwa na mkiwekwa nje mtakuwa tu majiraumu wenyewe. Na sisi tunajua shida ikitokea, yule kulaliwa na shida ni mzee, kwa sababu yule kijana ataumia, kijana wa mzee. Yule mama atakuwa akitishia mtoto wake chakula ni bibi ya mzee. Yule mtoto atalia saa 9 ya usiku kwa sababu hakula, mtoto wa mzee. Kwa hivyo sisi we are very serious. Wao wale wanastuka, na kwa vile tunapanga mipango yetu, nao wajipange, tukutane kwa meza, tujue kile tutaongea kabla hatujaenda kwa ndebe. Lakini sisi hatuwezi kukati tupangiwe yetu. Tunajua na tumeoja demokrasi nchi yetu, tunaijua. Kwa hivyo sisi tumejipanga.